Came.
Nisikilize. Yesu aliishi maisha ya kujiweza, maisha ya kitajiri.
Jesus lived
Sema maisha ya kitajiri.
a wealthy life.
Maisha ya kitajiri.
Ila ulipofika wakati sasa wa kufanya ile trading, sema trading.
But when time came to do the trading,
Trading.
Yeah.
kubadilishana,
There is a perfect trade. Sema perfect trade. Sema tena perfect trade.
yako mabadilishano sahihi.
Trading ni kubadilishana kwamba okay, chukua hichi na kupa hichi.
It is an exchange. Take this and give me this.
Nachukua hichi.
I'm taking this.
Sasa kuna perfect trading ambayo ilifanyika hapa duniani.
Kuna mabadilishano yaliyokuwa sahihi yalifanyika.
Aliifanya huyu mmoja tu, Yesu Kristo,
Only one person did, Jesus Christ.
ambaye yeye hakutaka kitu kwetu. Come on.
He needed nothing from us.
Alichotaka utayari wetu na umakini wetu juu yake, ili yeye atupe vile vilivyo vyake.
What he needed is our readiness and our focus on him. For him to give us what
Come on.
Oh yes.
is his.
Ili yeye atupe vilivyo vyake.
For him to give us what is his.
Alichohitaji ni kupokelewa.
What he needed is for him to be welcomed.
Baada ya kupokelewa, tulia, focus kwake uone nini anatoa. My God. Bali wote waliompokea akaanza kuwapa, kuwapa, kuwapa.
For those who received him, he began to give them. He gave them.
Baada ya yeye kupokelewa, anachohitaji ni kupokelewa tu.
After being received, what he needs is to be received.
Alafu baada ya kupokelewa, yeye ndiye ambaye anaanza kutoa.
After being received, he's the one who begins to give out.
Kuna vitu anavitoa kwa yule ambaye anampokea.
There are things he gives us to the one who receives him.
So it needs your focus on him to know kwamba master ametoa nini kwangu, master ananipa nini, master amefanya jambo gani kwa ajili yangu.
Inahitaji wewe kumzingatia yeye, to know what the master has given me. What is the master giving me? What has the master done for me?
Hello?
Hello?
Huu yamkini ilifanyika tu, lakini Yesu Kristo alikuwa ana portray kile ambacho kitatokea.
Maybe it was just done, but Jesus Christ was demonstrating what will happen.
Mfano wa Martha na ndugu yake ndio kile kinachozungumza kwenye Yohana 1:12, bali wote waliompokea, kwamba baada ya kumpokea kuna vitu sasa ni yeye, sio wewe, ni yeye.
The example of Martha and Mary. It is what is spoken in John chapter 1 verse 12. But to those who received him, after receiving him, it is you, not him.
Sio wewe.
Not you.
Huhangaiki kwamba nini nimpe Yesu Kristo, nini nifanye kwa ajili ya Yesu Kristo.
You not trouble what to give Jesus. What should I do for him?
Kumbuka alikuokoa kabla wewe kusema nitaokolewa vipi.
Remember, he saved you because you said, how will I be saved?
Yes.
Halo,
Hello?
Hello.
alikupenda hivyo hivyo na makosa yako na dhambi yako, akakuokoa kwa neema yake.
He loved you with your sins. He saved you by his grace.
Haukujisumbua kusema kwamba sijui itakuweje, sijui nifanyeje.
You didn't trouble yourself that, no, how will it be? What should I do?
Hapana, alikupenda kama ulivyo.
No. He loved you the way you are.
Kama nisikilize hivi, kama alikupenda kama ulivyo, ulikuwa mdhambi, ulikuwa ni mtu mwenye makosa kibao, ulikuwa ni mtu mwenye mapungufu kibao, alafu akaja hivyo hivyo akakupenda hivyo hivyo.
If he loved you the way you are, you're a sinner. You're a person with so many wrongdoings. You're a person with so many weaknesses. He came and loved you the same way.
Sasa kuna jambo gani ambalo utafanya sasa hivi ili kwa ajili ya kumpendeza, yani umplease?
What is it that you'll do for you to please him?
Yani zaidi sana ya kufocus kwamba nini ametoa, nini amefanya, nini anataka wewe uishi.
Apart from focusing on what he has given, what he has done, what he wants you to live.
La saraha.